Tuna magonjwa mengi ya mifugo, lakini kati ya ugonjwa ambao ni wa muhimu sana ni ugonjwa wa kimeta, kwa kuzingatia kwamba eneo letu hili limepakana na hifadhi ambapo kuna wanyamapori, kwa kunakuwa kuna mwingiliano mkubwa wa wanyamapori, lakini pia ni ugonjwa ambao unatoka kwa wanyama na kuathiri binadamu pia.
Sisi kuja hapa ni kuja kutoa chanjo na kuwachanja mifugo, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Utoaji wa huduma hii ya chanjo kwa mifugo hii ili kuzuia ugonjwa huo wa kimeta. Na kwa kipindi cha wiki hii tumekuja kutoa chanjo hii kwa sababu wakala kwa mwaka huu imedhamiria kutoa msaada kwa wafugaji ikiwa ni sehemu ya kurudisha kile tulichokipata katika kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa wakala yetu.
Huku kijijini ni uhaba wa elimu kuhusiana na mifugo yetu. Mifugo yetu hii hapa inaathirika kikubwa sana kutokana na hatupati elimu ya kuja, yani elimu kwa ajili ya mifugo. Sasa mimi nilikuwa naomba watoa elimu kuhusiana na mifugo watoke maofisini waje vijijini huko kutupa elimu.
Tatizo la hapa kwetu, changamoto tulionayo ni wataalamu kutokufika hapa na kutuingiza semina tufahamu jinsi ya kuchanja ng'ombe na mifugo yote kwa jumla, na inatupa athari ya mifugo kufa mara kwa mara. Ndio tatizo tulilonalo hapa.